Katika kuhakikisha rasilimali za nchi zinatunzwa kwa manufaa vizazi vya sasa na vijavyo, Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud ameambatana na Mkuu wa Wilaya ya Kati Bi Hamida Musa pamoja na viongozi wengine ili kuteketeza nyavu 28 zenye thamani ya shilingi milioni 18 kwa kuzichoma moto nyavu hizo kutokana na kutoruhusiwa kufanya uvuvi ndani ya maeneo ya bahari ya Zanzibar kwa kile walichokiita ni jitihada za kupiga vita uvuvi haramu ndani ya Zanzibar. Uchomaji moto wa vifaa hivyo vya uvuvi aina ya nyavu umetekelezwa katika kambi ya KMKM iliyopo Marumbi, wilaya ya Kati, ndani ya mkoa wa Kusini Unguja. Mkuu wa wilaya ya Kati Unguja Hamida Musa amesema imekuwepo changamoto kubwa ya wavuvi kufanya uvuvi haramu ndani ya maeneo ya huba ya Marumbi, Chwaka na sehemu nyingine za wilaya hiyo. Hivyo serikali itahakikisha inawachukulia hatua za kisheria wale wote wanaofanya shughuli za uvuvi bila kufuata sheria.
Hapa leo kwa lengo la kuja kutekeleza wajibu wetu kutokana na kuwepo kwa zana mbalimbali za uvuvi ambazo zimetumika katika vitendo vya uvuvi ambao sio unaoruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa, katika eneo hili tumekuwa tukikabiliana sana na wavuvi ambao hawafuati taratibu, ingawaje kwa sasa takwimu ya matukio hayo imepungua, na hii napenda kuchukua nafasi hii kukuambia kwamba kamati zetu ziliopo mbele yako zinafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kinachovuliwa kinavuliwa kwa njia ambayo imetakiwa. Karibuni tumekamata nyavu na vyombo. Nyuma yako hapa pana chombo hicho kilikamatwa, lakini kilikuwa kinatumika kwa uvuvi haramu. Kwa hiyo tunacho hicho chombo, lakini pia tuna vyombo vingine vilivyopo katika kambi yetu ya KMKM Unguja Ukuu ambavyo vingine vimetumika kwa uvuvi haramu, lakini vingine vimetumika kuvusha bidhaa mbalimbali kwa njia ya magendo. Kwa hiyo wote ambao wataenda kinyume, basi tutakuwa pamoja sisi kama kamati ya usalama wa wilaya, lakini pia kupitia taasisi zetu, idara inayoshughulikia masuala ya uvuvi, kikosi chetu cha KMKM na kamati zetu za uvuvi, kuona kwamba wale watakaokiuka taratibu na sheria zilizopo basi tunawadhibiti na kuwachukulia hatua.
Naye Ramadhani Yusuf, mwenyekiti wa kamati ya uvuvi katika huba ya Chwaka, amekiri kuwepo kwa ongezeko kubwa la uvuvi haramu ndani ya huba yao na kusema watakuwa makini kupambana na uvuvi huo bila kumwangalia nani anayevunja sheria.
Ndani ya huba yetu ya Chwaka kumekuwa kunatumika mitego ambayo hiyo mitego tunahisi kwamba inawezekana baada ya muda inaweza kutuweka katika hali ya umaskini kabisa. Kwa hiyo kwa makusudi tulikaa, na baada ya kukaa tukaona tutafute mbinu gani ya kuona kwamba sasa tuweze kupambana nayo. Kwa kiujumla tukaamua baada ya kukaa na wananchi wetu, ikiwa sisi ni kamati za uvuvi, tukakaa na wananchi wetu na tulichokipanga kwa ujumla wetu kwamba tupambane kwa nguvu zote kwa kila ambaye atakayekuonekana kwamba anaenda kinyume na utaratibu ambao tulikuwa tumeupanga wa kupambana na wale wote ambao wanatumia nyavu ambazo zisizofaa. Kiujumla, kwa kupitia wenzangu ambao kama ni mwakilishi wa huba hii ya Chwaka ya wavuvi pamoja na kamati za uvuvi, kwa ujumla tumeamua kulifanya hili kwa maksudi na tunaendelea kulifanya hili kwa yoyote yule, na hatutomvumilia hata mmoja ambaye atakayekuona, hata kama ana ukubwa aina gani. Sisi tukimbaini kwamba yeye yuko kinyume na utaratibu huu, basi na maana sisi tunaendelea.
Naye mmoja wa wavuvi wa eneo hilo la Marumbi amesema suala hilo limewafurahisha sana, kwani wapo watu wamekuwa wakivunja sheria kwa makusudi na kuwaomba wavuvi wenzake kufuata sheria zilizowekwa na mamlaka husika katika kutekeleza shughuli zao.
Ninachokifahamu mimi, wale wanaolaumu, wale wanataka kushikilia uvuvi wao ule ule ambao haukubaliki. Kwa hivyo ndio wanasema asilimia kubwa wanaokuja kutoka huko huko wanakozungumza wao kama sio Wapemba tunatengwa na hivi na hivi, huo ni uvuvi wao, lakini uvuvi haukubaliki. Sasa kama watafuata taratibu au hawakatazwi, sisi limetufurahisha na hili litakuwa somo kwa wengine ambao hawajataka kubadilika.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud, akiwa kama mkuu wa kutekeleza zoezi la uchomaji moto wa nyavu hizo, amesema kuwa pesa zilizotumika kununulia nyavu aina hiyo zingeleta faida kubwa kama zingetumika katika suala la kimaendeleo, pamoja na kueleza mkakati wa serikali juu ya kupambana na wavunjifu wa sheria na kuwaomba waingizaji wa vifaa ndani ya nchi na wale wanaojitengezea vifaa hivyo wenyewe kufuata utaratibu uliowekwa na serikali ili kuepukana na matatizo mbalimbali.
Nimeshakamilisha zoezi ambalo nimekuja kulifanya hapa la kuchoma moto nyavu 28 ambazo zinahusisha wavuvi wa shehia 7 zinazozunguka ghuba hii ya Chwaka. Sababu ya kuja kuchoma nyavu hizi ni kutokana na kuwa zimekiuka taratibu au zimetumika kwenye maeneo yasiyostahiki na hivyo zikawa zimeshiriki kwenye matendo ya uvuvi haramu. Sasa moja ya hatua ambazo tunazichukua ni kuziangamiza ili zisirudi tena kwenda kuathiri miundombinu, zisiathiri viumbe hai baharini katika eneo lote la ghuba ya Chwaka. Nyavu hizi kama alivyoeleza afisa wa uvuvi wa wilaya kwamba thamani yake ni milioni 18. Ni fedha nyingi na ni fedha ambazo kama nilivyokuwa naeleza na naendelea kueleza kwamba zingelielekezwa kwenye maeneo mengine ya maendeleo, fedha hizo zingeliweza kuleta tija kubwa na zingeliwafaa wananchi walio wengi. Lakini kwa bahati mbaya sana tumelazimika kuziteketeza hapa leo kwa sababu tuna azma ya kwamba tuondokane na uvuvi haramu katika ukanda wote huu wa ghuba ya Chwaka na eneo la mkoa wa Kusini Unguja.
Nini maoni yako kwenye video hii? Tuandikie kupitia comment hapo chini. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.